Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli yetu ya Aisha's Food. Wacha nitumie fursa kwa kusema karibuni sana, lakini pia ikiwa ndo mara kwa kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo nimeweza kuwaletea namna ya kuandaa na kupika vileja vitamu vya tambi. Mahitaji ni tambi mifuko miwili, nimetumia vermicelli, siagi nimetumia vijiko 4 vikubwa vya chakula, zabibu nimetumia vijiko 3 vikubwa vya chakula, pamoja na maziwa mazito ama condensed milk glass moja. Jikoni nimeweka sufuria, kisha nitafuatia kuweka siagi na nitaipika kwa moto wa wastani mpaka iyeyuke. Baada ya siagi yangu kuyeyuka, nitachukua tambi nitaweka, kisha nitazichanganya zichanganyike na siagi. Hapo nitazipika mpaka ziwe brown kama hivyo zinavyoonekana tambi zangu. Kisha nitaweka zabibu, nitachanganya. Kama hauna zabibu unaweza ukatumia lozi, na kama hauna si lazima. Baada ya kuchanganya tambi zangu na zabibu zitaonekana kama hivyo, na hakikisha kwamba unachanganya vizuri na hutumii moto mkubwa, eka moto wa wastani ili kuepuka tambi zako kuungua. Baada ya kuchanganya vizuri, nitachukua maziwa mazito ile condensed milk, nitaweka katika sufuria langu ambalo liko jikoni. Na kukumbusha tena, hakikisha kwamba moto unaopikia sio mkali, pikia kwa moto wa wastani. Punguza saizi ya moto wako ili usiunguze tambi zako na usipoteze ladha ya vileja vyako. Baada ya kuchanganya kama hivyo ninavyoonyesha hapo, hakikisha kwamba unachanganya vizuri. Nitakwangua kwangua za juu hizo zitoke zichanganyike vizuri zote kwa pamoja na maziwa yale. Alafu nitatoa sufuria langu jikoni na nitachukua kikombe kidogo. Unaweza kutumia kikombe cha kahawa ama kijiko chochote kile ili upate kutengeneza shape. Unaweza pia kutumia hata kombe zile za baharini kutengenezea shape. Ni vile mwenyewe unataka shape yako iwe vipi. Nitaweka kiasi. Kama unatumia kikombe cha kahawa usikijaze, eka tu nusu, kisha shindilia kutengeneza round. Na utafanya hivyo mpaka umalize tambi zako zote, na nitaweka katika tray. Nitaendelea mpaka nitakapomaliza zote, halafu nitasevu katika sahani na itakuwa tayari nimemaliza kutengeneza ama kupika vileja vyangu vya tambi. Vitakuwa na mwonekano kama huo baada ya kumaliza. Natumaini mtaijaribu hii recipe na mtaipenda. Mpaka wakati mwingine, nawatakia weekend njema. Kwaherini.